Ya ayuha alladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan, mnapokutana na kundi la maadui zenu kivita, fathbutu, kuweni na uthubutu, hamna kukimbia kusema siwezi, sijajiandaa. Kuwa na uthubutu, sema ninamuweza, ingia kwenye mapambano, lakini uwe unamtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, kama aya ya juu ilivyotuambia tuwe tunamdhikiri Allah sana ili tufanikiwe. Kwa hiyo huo ndio uthubutu unatakiwa, uvae uhusika, uwe jasiri na useme ninaweza kwa idhini ya Allah. Hadha irshadun ila sabili nasri, hili ni agizo, ni mwongozo wa Allah, anatoa maelekezo ya njia inayowapelekea waumini kushinda. Ili mshinde, mnapaswa mtumie methodi hii. Fi mubarazati al-a'dai, mnapokuwa katika mapigano na maadui zenu. Ai, maana yake anakusudia Allah kusema idha laqitum jama'atan min al-kafara, munapokutana na kundi la makafiri kimapigano, fathbutu liqitalihim, kuweni na uthubutu, vaeni ujasiri na mkabiliane nao kimapambano. Wala tanhazimu, musikimbie, musipatwe na woga ukawafanya mukimbie. Kabilianeni nao tummalizane. Kama mmemtegemea Allah, Allah anakuwa yuko pamoja na nyinyi, atawasaidia. Wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, na wakati mkifanya hivyo nyoyoni mwenu muwe mnamtaja Allah sana. Acheni fikra zote za Yanga na Simba, mambo ya kampuni za biashara na vitu vingine vya mashamba yangu. Vyote tupa upande. Jalia kama uko kwenye swala vile unaswali, mimi hapa niko nimekabiliana na Mola wangu, ninaongea naye. Kwa hiyo na lile ni jambo muhimu sana lile la jihadi. Jalia uko mbele ya Allah, usimuaibishe. Moyoni mwako wewe unajua Mola wangu ananiangalia hapa, ananisaidia hapa, natakiwa hapa lazima nishinde mimi, nipate ridhaa ya Mola wangu, nimridhishe. Uwe hivyo, umkumbuke Allah kwa majina yake huku unapigana. Yani akthiru fi dhikri llahi bialsinatikum, kithirisheni kumtaja Allah kwa majina yake mazuri yanayonasibiana na kadhia mulionayo, kwa ndimi zenu mumtaje Allah. Litastamtiru nasrahu, ili muonyeshewe mvua ya nusura yake. Allah atakumiminieni pale nusura yake, ushindi unakuja kwenu. Nyoyoni yuko Allah, anajua waja wangu wako pamoja na mimi, wanafanya jambo kwa ajili yangu, na yeye anakuwa yuko kwa ajili yenu pia. Litastamtiru nasrahu wa aunahu, ili muonyeshewe, mububujiziwe nusura yake na msaada wake. Watafuzu bidhafri alaihim, na ili mpate kufuzu ushindi dhidi ya maadui zenu. Hata waweje, kuweni na Allah nyoyoni mwenu, mumtaje sana na ndimi zimtaje sana Allah, basi mtapata msaada wake na mtaibuka washindi. Allah hashindwi. Allah na waliomtegemea yeye hawashindwi. Lakini jengine, wa atiu Allah wa rasulahu, katika maisha yenu ya kiimani kama waumini, kuweni na utamaduni wa kuwa na utiifu. Mkipewa maagizo yanayotoka kwa Allah au maagizo yanayotoka kwa mjumbe wake Allah, haya hamna mjadala, hamna nikiweza, tekeleza tu maagizo, kuwa mtiifu. Kuweni na utamaduni kama waumini wa kuwa na utiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Wewe unapewa amri unasema hiyo si sunna tu, si sunna. Sasa wewe sunna unaona jambo dogo sana eh? Ni agizo la mtume wa Mungu, na wewe unajinasibisha na imani, linakuhusu, tekeleza. Yani waatiu Allah wa rasulahu, kuweni na utiifu wa Allah na mtume wake, fi jamii aqwalikum wa afalikum, kwenye maneno yenu yote mnayokuwa mnasema na matendo yenu yote mnayotenda. Wala tukhalifu amrahuma fi shay'in, Msithubutu kukhalifu amri za wawili hao kwenye jambo lolote hata dogo. Ili kaagiza Allah, huna khiari kwenye agizo la Allah, lazima utekeleze kama muumini kweli. Hili kaagiza Mtume, kahamasisha, analipenda, husemi hili mimi siridhiki nalo, sijalipenda. Tekeleza agizo, msimukhalifu Allah wala msimukhalifu Mtume kwa chochote kwenye mambo yenu. Jengine, wala tanazau, wala msiwe na dasturi ya kugombana gombana, kuzozana zozana. Kuweni nyote mna common goal, lengo moja. Kwa hiyo mnasaidiana kufanikisha kufikia malengo yenu. Wala tafshalu wala tanazau, wala msizozane. Mizozo haijengi, inabomoa. Mnamung'unyuka kama inavyomung'unyuka sabuni kwenye maji kwa kutokuelewana tu, hamuelewi hilo. Wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mutapooza, mtafeli. Alfashal kwa Kiingereza ni failure. Kama mna jambo mnataka mfikie, hamuwezi kufikia mnakotaka, mtafeli tu, kwa sababu hamko wamoja. Mnatakiwa mfanye kazi kama team. You have to work as a team, ndo mnaweza mkafikia malengo. Yani wala takhtalifu fima bainakum, musihitilafiane wenyewe kwa wenyewe kwenye mambo yenu ya kijamii, hasa yanayohusiana na imani ya dini. Kuweni kama ndugu waumini, kunu ibadallahi ikhwana, nyinyi waja wa Allah kwenye jambo lenu, kwenye dini yenu, kuweni kama ndugu. Mkizozana, fatadhaafu, mutadhoofika, mtakuwa dhaifu kwenye mambo yenu mengi, mnafeli. Watajibanu, na mtaingiwa na woga kwenye masala ya vita na kukabiliana na adui yenu, mzozo utakuharibieni. An liqai aduwikum, hamtoweza kukutana kupambana na adui yenu. Yani nyinyi mkizozana, adui yenu mshamrahisishia kazi. Anawaita watu wa kundi fulani, anawapa pesa, msikubali kushindwa na wale jamaa, wale wamepotea, wale maasidi. Basi yeye tena anakuwa kama ni zumari tu, likipulizwa lazima litoe mlio. Hotuba zake zote, wale makhawariji, wale mahivi, wale mahivi, wale mahivi, anaongea maneno hayana dalili wala hoja. Yeye kaambiwa dini ndo hiyo, ukimtukana yule unapata thawabu na utaenda peponi. Basi yeye anatukana tu, anasahau Mtume amesema kumtukana Muislamu ni fusuq na kupigana naye ni kufru. Yote yanasahauliwa. Waislamu wanalumbana, wanatukanana, wanashutumiana, wala haijulikani dira yao kwamba kuna kitu wanakijenga, wala haionekani lengo lao kuwa kuna mahala wanatakiwa wafike. Wako ovyo ovyo tu. Hili limekatazwa na aya hii. Kuweni na nidhamu ya utii chini ya amri za Allah na mtume wake. Na nyinyi kama waumini kuweni wamoja, msitofautiane na kuzozana. Mtafeli kwenye mambo yenu, mtaingia woga na mtashindwa na maadui zenu. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu itapotea. Nguvu yenu ni kule kuwa mna maamuzi na malengo mamoja. Mnapoamua mnashirikiana, kila mtu kwa uwezo wake, mnafikia malengo. Mkianza kuzozana, hichi kitu kinaondoka, hamwezi kufanikiwa. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Yani tadhhaba quwwatikum wa ba'sakum, nguvu yenu katika umoja wenu itapotea na ushujaa wa kupambana na adui utatoweka, hamuwawezi. Kama hamna dhamira ya mtu mwenye moyo mmoja, yani nyote mkawa kama moyo wenu mmoja, hamuwezi kupambana na adui. Adui atakuchezeeni anavyotaka. Fatadhhaba quwwatikum, nguvu yenu itaondoka. Wabasikum, na ushujaa wenu katika mapigano utatoweka, hamtokuwa na uwezo wa kupigana tena. Wayadkhulukum alwahn walkhawr, mahala pa ushujaa utaingia ule unyonge, uoga na mtu kukata tamaa. Kama unaingia kwenye Ring kupigana, wewe bondia, ukimwona bondia mwenzako ukianza la huyu simuwezi, ushapigwa kabla hujaanza kupigana. Nanifahamu eh? Wewe mwenyewe ukifika pale unajitisha, unapooza, la huyu bonge ya jitu huyu simuwezi. Yaani wewe ushapigika hapo, ukenda unaenda kumalizwa tu. Lakini hebu tulia akili yako uangalie namna gani nitampiga huyu jamaa huyu, kwangu cha mtoto tu. Na ukiwa uko upande wa Allah, ukileta ile adhkari, wallahi Allah atakusaidia, utafanikiwa. Wale umtegemea Allah hawaanguki. Sasa hapa tunachofeli ni kwamba tunaenda kinyume na maagizo. Msizozane, tunazozana. Kwa hiyo nguvu yetu imetoweka na hatuwezi kufanikiwa, tunafeli kwenye mambo yetu mengi. Na aya ikamalizia kwa kusema wasbiru, na jengine muhimu zaidi, kuweni na subira, tolerance. Wasbiru, kuweni na subira. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Allah siku zote yuko pamoja na wenye subira. Yani wasbiru ala shadaidil harbi, vumilieni machungu na shida za vita. Unaweza kuchorwa kidogo, umejeruhiwa, sasa ukomae. Ushachorwa kidogo kwa panga, unainama unajikuna, ndo anakumaliza sasa. Ukichorwa kidogo, vumilia kama hujafanywa kitu hivi. Unampa na yeye wakati mgumu yule adui yako. Pambana hali ya kuwa una maumivu, subiri, vumilia, utafaulu. Wasbiru ala shadaidil harbi wa ahwaliha, kuweni na subira kwenye shida za vita na mazingira yake. Fa inna Allaha, hakika ya Allah, ma sabirina bin nasri wal auni, yuko pamoja na wenye subira siku zote, kaahidi kuwapa ushindi na kuwasaidia. Inna Allaha ma sabirin, Allah yuko pamoja na wenye subira. Upamoja upi? Bin nasri, kaahidi atawapa nusra, ushindi, wal auni, na atawasaidia wanapodhoofika, atawasaidia. Kwa hiyo kuwa na Allah ili Allah awe pamoja nawe. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapa. Narudia tena mara moja kama ada, tutakuja kuendelea na aya zinazofuata darasa ijayo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idh yurikahumullahu fi manamika qalilan, kumbuka Muhammad alipokuonyesha Mola wako kwenye ndoto yako, hawa jamaa wako wachache. Walau arakahum kathira, kama angekuonyesha wako wengi kuliko nyinyi, la fashiltum, mungefeli. Wala tanaza'tum fil amri, na kama waumini mngegombana kwenye jambo hili mliloagizwa, msingelitimiza. Walakin Allah sallam, lakini Allah kaleta utulivu na ili jambo akalifanya liko okay, likatimia kama alivyotaka. Innahu alimun bidhati sudur, hamfanya hivyo kwa Allah kwa sababu anayajua yaliyomo kwenye nyoyo za viumbe wake na anaweza kucheza nayo. Kaumba mwenyewe, atashindwaje? Anaweza kumfanya shujaa akawa mwoga, na yule dhaifu akampa hamasa akawa na moyo wa ushujaa. Allah ana twist nyoyo za watu, muqallibal qulubi wal absar, anafanya anavyotaka. Wa idh yurikumuhum, kumbukeni na nyinyi waumini, Allah alipokuonyesheni, idhiltaqaitum, mulipokutana nao maadui zenu, alikuonyesheni fi ayunikum, kwenye macho yenu, qalilan, kakuonyesheni hawa wako wachache tu, mpaka mkawa na moyo tunawaweza, tutapigana nao. Wayuqallilukum fi ayunihim, na nyinyi alikufanyeni wachache kwenye macho yao, ili waseme hatuhitaji hata kuomba msaada, nguvu ya ziada, hawa ni shudu yetu, tunamalizana nao, ili watu waliopo hapa wakutane. Allah ana jambo lake kisha lipanga litokee. Liyaqdi Allahu, ili alitimize Allah amran, jambo lake, kana mafuula, ambalo lilikuwa already planned, limeshapangwa na lazima liwe kama lilivyopangwa. Wa ila Allahi turja'ul umur, na mambo yote huwa yanarejeshwa kwa Allah. Allah ndo mmiliki wa kila jambo. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, idha laqitum fi'atan, mutapokutana wakati wowote na maadui zenu kivita, fathbutu, thubutuni, msiogope wala msikimbie. Lakini cha kufanya, wadhkuru llaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah kwa wingi ili mpate kufanikiwa. Wa atiu llaha wa rasulahu, Na kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Wala tanazau, wala kama waumini musigombane, musizozane. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Nyie mna nguvu hivyo. Allah akasema haya kwenye aya nyingi tu. Kwa mfano, wala tahinu fi ibtighai alqaum, msijifanye wanyonge kuwafuata hawa jamaa maadui. In takunu taalamuna, kama nyinyi mnahisi maumivu kwa majeraha mlionayo, fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun, na wale wameondoka mmewapa majeraha kama nyinyi mnavyo majeraha. Munaugulia machungu na wao kule wanaugulia machungu. Malizianeni nao, wafuateni. Aya nyingine imesema wala tahinu wala tahzanu, msijifanye wanyonge kila siku mkawa watu wa kuhuzunika huzunika tu, mnafanyiwa hili na lile, mnahuzunika huzunika tu. Wa antumul a'launa, ilhali nyinyi mko juu. Ziko nyingi hizo aya. Kwa hiyo hii ahadi ya Allah ya kwamba nyinyi mko juu, nyinyi mnaweza, nyinyi mmewashinda, inaondoka kwa sababu ya udhaifu wa kutokuelewana. Hatupeani nguvu, tunavunjana moyo na tunajeruhiana wenyewe kwa wenyewe kwa maneno na vitendo. Yaani Muislamu mwenzako anatengeneza zengwe, anakusaliti, anakuchongea pahala kwa fitina kubwa, yule hivi, yule hivi, yule gaidi, yule hivi. Anayeambiwa anakubali ni kweli, na anaweza akatengenezewa ushahidi wa mazingira. Watu wanapika jambo la kuwadhuru ndugu zao katika imani, wakawasaliti kwa adui. Jamii hiyo itafanikiwaje? Msizozane, wala tanazau, wala msizozane. Fatafshalu, mtafeli. Watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itapotea. Wasbiru, na kuweni na subira. Inna Allaha maa sabirin, hakika Allah yuko pamoja na wenye subira. Hiyo ni aya ya 46, tunaweka hapo leo inshallah. Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aya, innamal a'malu binniyati wa innama likulli mri'in ma nawa. Mtume amesema kuna watu wana shida zao wengi tu, na tunaambiwa dua ya mwenye kufunga haina pazia baina ya muombaji na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tukiwa tumefunga, na kwa kila mtu mwenye haja yake, matatizo yake, tushirikiane pamoja kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwepesishie yale ambayo kwetu ni mazito, atuletee kile ambacho tunakihitaji, atuondoshee kile ambacho kinatuthakili kigumu kwetu, na atupe kile ambacho kina maslahi nasi kwenye dunia yetu na akhira yetu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. La ilaha illa Allahul Halimul Karim. Subhanallahi Rabbil Arshil Azim. La ilaha illa Allahu Rabbus samawati sab'i wa Rabbul Arshil Karim. Ya mawdi'a kulli shakwa, ya sami'a kulli najwa, ya kashifa kulli balwa, wa ya aliman bikulli khafiya. Nad'uka du'a man ishtaddat faqatuhu wa dha'afat quwwatuhu wa qallat hilatuhu, du'a al-gharib al-hariq al-faqir alladhi la yajidu likashfi ma huwa fihi illa anta ya arhamar rahimin. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna min adh-dhalimin. Allahumma muyassira kulla asirin fataysiru al-asiri alayka yasir. Ya man la yahtaju ila al-bayani wa tafsir, hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir. Rabbana innaka qulta wa qawluka al-haqqu ud'uni astajib lakum, fa innana nad'uka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Anta alimun bi jami'i hawaijina faqdiha wa anta alimun bi jami'i uyubina fasturha innaka anta allamul ghuyub.
Wa matu ala dhalik. Rabbana ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' mudkhalahum waghsilhum bilma'i wathalji walbarad wa naqihim min adh-dhunubi wal khataya kama yunqa ath-thawbu al-abyadu min ad-danas. Rabbana abdil lahum ahlan khayran min ahlihim wa daran khayran min darihim wa a'idhhum min adhabil qabri wa fitnatahu wa min adhabin nar wa adkhilhumul jannata daral abrar birahmatika ya azizun ya ghaffar. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.